Bwana asifiwe. Makambi mtaa Mwenge mwaka 2020. Tutengeneze njia zetu. Amina. Niko hapa kuwaletea somo la sadaka. Kama tunavyojua ni kwamba kila mwaka tunapokuwa tuna makambi, tunakuwa tuna sadaka ya shukrani. Na kwa utaratibu ambao tumepangiwa na uongozi wa ngazi ya conference ni kwamba goli letu ni milioni 35, na kwa maana hiyo tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunafikia goli letu kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu ametubariki. Tusome katika kitabu cha Zaburi 107 fungu la kwanza. Zaburi 107 fungu la kwanza kinasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwenyezi Mungu ametulinda tangu kambi la mwaka jana tulipokutana hapa. Wengine wamelala usingizi wa mauti, na hata sasa hivi mnajua taifa letu lina msiba mkubwa. Lakini sisi Mungu ametulinda, Mungu ametubariki, tunafanya kazi, tunafanya biashara zetu, na kwa maana hiyo mibaraka haijatupungukia. Lakini zaidi ametupa mibaraka ya uhai kuendelea kuishi tukimtukuza yeye. Basi Mungu atubariki kwa kadri ambavyo umejiandaa kumtolea sadaka ya shukrani. Tuombe kabla ya kuanza kutoa sadaka hiyo. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu wa mbinguni, wewe ambaye ni wa milele, wewe ambaye umetupatia uzima, wewe ambaye umetubariki majumbani, wewe ambaye umetubariki mashambani, wewe ambaye umetubariki katika biashara zetu, wewe ambaye umetubariki katika ofisi zetu. Bwana, tunalisifu na kulitukuza jina lako. Umekuwa nasi tangu kambi la mwaka jana hadi kambi la mwaka huu wa 2020. Tumekuja mbele zako. Wana na binti zako wamejiandaa sasa kukutolea sadaka ya shukrani. Kwa kila atakayetoa, Mungu mbariki. Na yule anayejiandaa kutoa katika siku zilizobaki katika kambi hili, pia ukambariki. Na yule ambaye hana, mwezeshe Mungu wangu aweze kupata na aweze kukutolea na kukushukuru kwa namna ambavyo umetubariki. Asante kwa kuwa uwepo wako utakuwa nasi hata mwisho wa kipindi hiki, maana tumeomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amina.